Hata kama
Shix, that one I agree with you because it would be crazy for him to go to a place dubbed court, but him coming on TikTok, that one I'm 100% sure.
Nduta, okay, Shix kidogo.
I'm sure
even if
Nduta,
hata amekuwa akiuliza atainvitiwa lini.
ona Nduta, I think what he's going, pure kidogo, I think what he's going to do, even if he's going to come to TikTok,
Nduta,
Tapuru tapuru guys.
probably he will choose another, yeah, he's going to choose another platform that has mass following, and probably Lady J is going to be invited to that platform. But sikukuja kwa yake court.
And I'm sorry to digress, guys. I have good news. It's raining in Embu. This is like a miracle. Thank you.
Yes, you see, Nairobi is raining bad dog.
yeah, it's raining everywhere. Nduta, in my opinion, I feel like Ruto, okay, to me, I know, I'm sure, Mitotos, I know he'll never come to LJ's platform.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Is going to be there. He changes that, she changes that name to another name. There is no way he's going to come to that.
But Sheiks, nobody's saying that he's coming to TikTok to court.
Thank you.
No, Nduta, you're forgetting.
You're missing the point. The platform is called court.
You're missing the point. Court, yes.
That's what I'm telling you. Anaweza kuja kwa Nduta right, not Nduta right court.
Yes.
Atakuja kwa Nduta right court. He will not. But atakuja kwa Nduta right peke yake. Atakuja kwa Roach peke yake. Atakuja kwa Roach court. That will be crazy if he did.
Yeah, that will not. You see, even the time the former deputy came to TikTok, he didn't come to a court. He came to someone's platform, Mogo wa Kifiro's platform. He didn't come to at oh, there was a TikTok court somewhere that's where he was having the questions asked. He was being asked the questions there. No, he went to someone's platform. The same way, if he was to come to TikTok, he will come to TikTok on someone's platform, not something dubbed court.
Sheiks, let me ask a question. So when Lady Jacqueline opens her live as Lady Jacqueline minus the court, is that still the court? Because for me, what I'm trying to say is if
As long as Nduta, as long as there is that logo of TikTok High Court, that's it. Not unless now she comes out and says, this is Lady Jacqueline, puts her profile picture there and takes out all these shenanigans about court. Then that way,
but how hard would that be to change her profile picture? Because it's just a profile picture.
but you see, the thing is, Nduta, even the word going round that he went to a platform that has been dubbed, whether she changes or not, you know, everyone knows that Lady J's content is court, you know? So the fact that he will appear on that platform, whether she had changed the name or not,
Wewe besties, na wewe wacha kutuchokesha na X, go to X.
yeah? So nasema, skiza Nduta, whether he comes to Lady J's platform, and everyone in TikTok knows Lady J's platform has been dubbed court, whether she takes the logo or the name away, still everyone is going to be saying alikuja kwa platform ya court. Nobody is going to say Lady J's platform.
Aki akiwahi kuja msinitafute. Najua mumediscuss kwa platform yangu.
Hata mimi wasinitafute, but I know he would.
No, I know he might come because of how things are going right now. It doesn't look so good. But even if he was to come, I'm sure Lady J will be called somewhere and told, please take out that shenanigans, court thing and everything, change it to something else. Na mtaniambia. Hata kama
Sheiks, that one I agree with you because it would be crazy for him to go to a place dubbed court, but him coming on TikTok, that one I'm 100% sure.
Nduta, okay, Shix kidogo.
I'm sure
even if
Nduta,
hata amekuwa akiuliza atainvitiwa lini.
ona Nduta, I think what he's going, pure kidogo, I think what he's going to do, even if he's going to come to TikTok,
Nduta.
Tapuru tapuru guys.
probably he will choose another, yeah, he's going to choose another platform that has mass following, and probably Lady J is going to be invited to that platform. But sikukuja kwa yake court.
And I'm sorry to digress, guys. I have good news. It's raining in Embu. This is like a miracle. Thank you.
Pia sisi Nairobi is raining badly, dog.
Yeah, it's raining everywhere. Nduta, in my opinion, I feel like Ruto, okay, to me I know, I'm sure, Mitotos, I know he'll never come to LJ's platform. He'll never. Okay, me, in my opinion, he will not.
He will not.
He will not, because also him coming to like being summoned, it's like showing a form of weakness.
My point.
Weakness, unajua kuna ile pride you're given as a president.
Yes.
Imagine a president akiwa kama hapa, like on my seat pure, being questioned by, okay, tukubali ama tusikubali, TikTok inakuanga more of, how do I say it?
Mathare, Mathare, Mathare.
Tuko jokers, tuko, yeah, where any question can pop up, where tukiwa tumeka hapa we are talking about something very serious, mtu anaweza tu kinyonge, anaweza tu toka na huko na andika anything. So in my opinion,
Kwanza
But
Do you know
asifungue comment.
Pure, did you
if she
kidogo tu
watch when Gachagua came
wanted
kidogo tu ni land,
on what do you wanna call it?
wacha pure land.
Did you watch
Nduta,
kiasi tu ni
Gachagua's
wacha pure land.
land Nduta,
interview?
Nduta, Nduta, wacha pure land.
kidogo tu ni land, kidogo tu. In my opinion, I know Ruto will come to this platform. Maybe I know maybe he can come, but labda a create his own account, like tuseme State House Ruto, and then he come and address the people and listen to people. But si kwenda kwa yeye, kwenda kwa LJ, it's not everyone here on TikTok supports LJ. Na as a president, being a president alone, ni a symbol of like you're representing everyone. So in my opinion,
Nimefunga comments kwa sababu watu hawatap. Tufikeni 40K please. Mi hufanya hivyo watu wakiacha kutap.
okay.
Nashinda hapa nikifanyishwa puzzles.
And also, before I drop Nani opinion, assuming he came to Lady LJ's platform, who will be the interviewer? Who will the one to ask the questions?
Si nimewaambia ni Muli. Imagine Muli ata
Wait, wait,
Now you know where she made the mistake?
No, Pure. I think you guys are looking at it in a TikTok way because even when Gachagua came on TikTok, no, even when Gachagua came on TikTok, they brought their own people, right?
Now do you know it is in a TikTok way.
So LJ might be told to bring somebody.
But did you no Duta?
It
But Duta, did you
No,
doesn't mean,
see the kind of person who
the
and then he's not
was brought in?
mistake she did,
coming to court, Pure.
No,
That's what
Nduta,
Duta.
I'm trying to say. Like, hakuji kukua
Guys,
Nduta,
interviewed up on,
tumekuwa hapa all night na tumekuwa na order,
Nduta,
yeah?
tumekuwa na order. Hatuwezi gojana mtu amalize.
Oh, poleni.
wait, Nduta.
Pure, I was saying for me, what I'm thinking, he's not coming to court. Unaona vile wanafanyanga na Muli and I don't know the other guys. I'm not thinking about it like that. Like I'm looking at it in the direction where Gachagua's vile ya Gachagua ili happen.
But ya Gachagua, by the unajua Gachagua anapendwa na watu, my dear Nduta. Unajua Gachagua saa hii anapendwa na watu, so yeye hata kukuja kwa hii platform alikuwa anajua hata tusiwa hata but sasa for our Mr.
No, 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 no. Ah, Pure, can I hapo hapo nakataa.
President,
Wacha amalize, wacha amalize, wacha amalize.
No, no, but we cannot continue because I know.
for our Mr. President, kidogo tu, kidogo tu.
Wacha amalize, wacha tu amalize.
For our Mr. President, I feel like yeye anaweza. Oh, okay. I don't know. Me, but I know he won't come. He won't. Haezi
Hata
But
enda kwa
akikuja, what is the end goal though?
Pure, do you know it's not everyone who hates Ruto?
Haya, nitawapatia numbers, nitawapatia numbers. Mims number one, Michael number two, alafu Mitotos, alafu Nduta. Kwa sababu Nduta alikuwa ameongea before Mitotos. Pia umemaliza?
Nimemaliza. Nimemaliza mimi.
Haya, tufuate manumbers basi.
Na wacha nikwambie kitu, and this is what I wanted to Shiko. You're not getting, I think uko sometime uko out of topic because Shiko is trying to say hata kuja, hata kina Nduta wanasema hata kuja. Mitotos the same anasema hata kuja. You know what? For me, my interest is about this character. You understand? If before kwanza afikie president, let me tell you something. Maneno yake yote, the president will sit there, nini yako panel yake yenye wana decide kama ataenda ama haendi, they will look at the character ya huyu mtu. You remember when we used to read literature, there was this dynamic characters, or like they will see how Lady J is involved in shifting in personality. Utaona Lady J ndiye nini wa matusi, kucharazana, kukiss kiss watu hapa TikTok, Wamlambez, utamuona yeye ndiye, utaona Lady J akiwa mzuri, Lady J as a farmer, Lady J wa mchango, Lady J wa Occupy, Lady, yani ako everywhere. So for her, that shifting, hiyo kushift in personality and beliefs, do you know sometimes it can put you in problems? You might not meet the right people wenye wanafa.
Thank you, PayPal.
I think, I don't know if you guys you understand what I'm saying. Hiyo kuchange, interchanging of character, hivyo hapo kakitu ako ndio katammaliza. Do not everybody wants to get involved with her. She's not going to be taken seriously. So I believe Ruto hawezi kaa na Lady J.
Michael.
So what is the end goal ya Ruto kuja kwa hizi platforms? Is it going to change anything? Because nakumbuka kulikuwa na ile ya Twitter, ile session ya Twitter kwa X. Watu waliuliza maswali, so what is the end goal sahi? Hata akikuja, as in, what is the end goal?
The question is, Michelle, Nico, Michael, the thing is, they were asking if is he going to come, atakuja kwa Lady J.
Yeah.
Mimi, in my own opinion, haezi kuja. First of all, Kalenjins are very straightforward. Unaona, they're very cultural, they're very, wako na hiyo culture yao ni strong sana. And wakisikia tuseme, hata mimi nikikuwa kama president, na si kwa ubaya, kuna vitu zingine before you ukae chini na mtu utaangalia, aha, okay, akienda kwa DDJ anaweza atakiwa huyu ni venye watu sema mwizi, na unajua comment section si mzuri, venye una imagine comments venye zitakuwa tu. Unaona hata hii kitu ya, I'm sorry to say about LGBTQ, unajua hata Ruto hata anaweza churches gani wataanza kusema unataka kupromote sijui, you know there are those things that zinaweza kuwa, I don't think so, not unless somebody else, mtu mwingine
Lakini what is the end goal though? Wajua mi ni mtu venye niko very,
Okay, the question we are answering that right now is, do you think he will come to TikTok or not?
yeah.
That's the question we are answering right now.
Lady J, no, elsewhere, yeah.
What's your take, Michael?
So Michael, the end goal, let me just answer to Michael really quick. The end goal here is for him to sit down and describe how
Tulikuwa na numbers.
that was me next.
Yeah, we do. But okay, but Michael hajamaliza.
Then
Michael, the question we are answering is,
Opinions you the comment section. Do you know there are people who relate now pia na comment section hata tukiwa hapa juu.
I know because wamekataa kutap. Mimi nikichoka kusema watu wa tap mufunga comments. Na sahii nimechoka. So nimechoka kuongea. Nimeandika hapo tap tap to 40K nitafungua. Tuko karibu kufika. Michael, the question we are answering is, do you think Ruto will come?
Michael is ready for that question.
Oh, pardon?
Michael is dragging the question, and some of us, we forget our answers. So si tuende haraka haraka.
Okay, shall we skip you, Michael?
Okay, it's okay.
Okay, Mitotos.
I will respond to Michael and also make a comment. The end goal here, if it's also, it's only about, wait, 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 wait.
No, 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 we are not answering that question. Mitotos, we are focusing. No, Mitotos, Mitotos, we are focusing.
No, just to, I am focused. No, that's going to be like literally 2 seconds.
No, we are answering the question.
Literally 2 seconds.
We are answering. Aki, nyi watu nimechoka.
Okay. Anyway, back to the summoning of for him to attend the thing. The reason why he will not attend, here is the reason. You make, not you, she made a video saying, I'm so-and-so, so-and-so, with TikTok quote, blah, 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 blah. That was the biggest mistake ever. You do not summon a president, and you do not summon a president to a fake quote. You introduce yourself as a so-called TikTok quote. That was the biggest mistake ever. That is self-closed that option of him even giving her the opportunity to speak to him, because that itself is not going to attend. If she introduces herself as Jacqueline, you know, I would like to speak to you about ABCD regarding the 200 whatever money he had given. Yes. But if you're introducing yourself as a TikTok quote owner, no, he's not going to attend.
Thank you. Nduta?
But for me, can I say this, and I'm going to stick to this. For me, I think he would attend 100%. First of all, Ruto does not care about LGBTQ. He was given money. He took it. He doesn't care. I don't think he has that Kalenjin, whatever, whatever. Second, for him, he's looking at popularity. He's looking at numbers. He's looking to engage Gen Z. So he would attend for that. And then when it comes to the High Court thing, I don't think he was invited to come to court. If it's court, definitely no. I wouldn't expect him to come. But being invited to come on TikTok, 100% he would come. Alafu kwa morals, come on, let's look at somebody like Karen Nyamu. She has no morals. She's in the government. You know, Ruto has been interviewed by somebody who's even being tried for murder. So I don't think he would care when it comes to that. So to me, Nduta, would he come? 100%. Gladly, actually, 100%. Not in court, but to Lady Jacqueline's platform.
Pure. And then Roach.
Okay. Personally, as Purity, he will not attend. First thing, hata angalia whatever was happening yesterday. Okay, Lady Jacqueline, I'm not against it, by the way, but alikuwa against something that Ruto did. So hata even if LJ invites him to her platform, it will be like more of a court, and that mentality that we have that whenever you're like, even me as Pure nikiitwa like, or maybe Rish akiitwa kwa LJ's platform, you know it's a court. It's a court. So either way, me I know Ruto won't come. First thing first, angalieni kenye ilikuwa ina happen jana, it's because he donated money. So if LJ's platform was a neutral, a neutral person like Wakaniaru, anakuanga anaweza invite anyone to his platform, no matter his content and anything. But to me, I know Ruto can never attend LG's platform. And me sitting on that, like placing myself in his shoe, I wouldn't also. Yeah.
Thank you, Roach. Ama Michael uko ready now? Haya, sahii ampiganii mic. Anybody can take the mic.
Basi aende kwa Malisa.
Yeah, because she also accused him of misappropriating funds. Remember that that is the reason why she wanted him to come for an interview.
And also, Mitotos,
Kwa nini ulipeana hiyo pesa?
okay, Mitotos, kama mimi, I've been here on TikTok for the, I think ever since I was in campus. Now, I didn't know these things zenye like nasikia siku hizi za LJ. So I think hata toa hizi mambo na morals, I didn't know her in that way anyway. So hata Ruto, hata toa hiyo ya like, oh, LJ is like this, her morals and anything. But the thing is, did you listen to whatever she was saying on like a week ago? Ama kenye kila mtu amekuwa siku hizi akifanya, si kila mtu anyway, like criticizing the government, having many questions, you've done this, SHA is not working. I think having a platform like LJ's platform where like people need answers to things zenye hata Ruto hataki kuja hapa hizi zijibu atago. I listened to someone, I think it was something recorded, although siku hizi TikTok you can never believe anything, because like mnaonanga hata maybe videos za Trump akisema, oh, I'm going to like, I know people animate these things na wanaeka like sauti na I know you understand what I'm saying. But there's this video I watched, I think ilikuwa jana ama juzi, and to some extent nilielewa Ruto kidogo. And this, he was this guy alikuwa anakaa Mwarabu kidogo, and I think alikuwa anasema he's from Somali.
And this video ni kama it was recorded 2 years ago. Na ilikuwa inasema whatever is coming to Kenya, you people should be ready because the president is under pressure. And the video goes on and says UAE is not what you see like Dubai is. You see the beautiful things you see in Dubai. Like now the video is talking about UAE is not what you people see. Now Kenya should be prepared that the like Ruto is under pressure because of hizi maloans zenye tumekuwa tukichukua. And unaweza to some extent mi nikakaa chini nikajiuliza, if today I was Mr. President, maybe you're like being pressured, na ni ukweli your country alichukua the country enyewe ikiwa na deni. So nikajiuliza ama maybe hizi taxes zenyewe tunalipa, 'cause I'm in business, I pay taxes. And maybe sometimes tunajiuliza hizi taxes zienda wapi. So nikajiuliza maybe Mr. President hata hizi pesa zenye anatuambia SHA, maybe analipa hizi madeni. Maybe, just a maybe.
Guys, tapuru tapuru tufungue comments.
Yeah. So mimi to some extent, it's not fair to be irrational and we don't know how they operate. Maybe hata huyo LJ akipewa that seat. Jana mlimuona ile time alikuwa kwa gari akiwa mi nilicheka tu. Ile time yenye watu walikuwa wanamtumia hii emoji ya snake. And then akafunga comment akaeka sub only. And then akaanza kusema tag
Pia wacha nikuulize, huyo mse mwenye aliinterview Ruto kwa X, is he for the government ama against the government?
against.
Yeah, so that is the you see, 'cause sijui kama ni wewe ama ni Shiks amesema Ruto haezi kukuja kwa sababu LJ amekuwa against the government, right? Huyo kama huyo msee alikuwa against the government na Ruto bado alienda X.
Yeah, ni mimi.
I'm not seeing what the difference is. Alafu actually I think TikTok would favor him better kwa sababu Lady J anakwanga mboka, so anaweza kusema comments, ataweka watu wa ataweka subscribers ama kama opinion atoe comments, so people are not gonna comment.
Sub.
Alafu anaweza kuchoose nani atapandisha hapo juu. Of course tukikuwa na president, si kila mtu atapandishwa hapo juu. It's going to be a selected panel. So I think he would be safe, very safe actually.
Kwa hivyo sisi kama comment section tutatap tap tuwafikishie 2M.
Ah, sisi kazi yetu itakuwa ni kutap tap,
Walai.
Okay, alete kwanza.
alafu watu wamepandishwa hapo juu. Memes, wewe unaambiwa umepatiwa 100,000, opinion ameambiwa amepatiwa 20K, so ukipanda hapo hakuna kuuliza maswali za Gen
Mi nitazoom.
Alafu mkimaliza mchange.
Z. You stick to the program, you know?
Alafu mkimaliza mchange. Tutaanza na mia mia. Tutaanza na mia mia guys.
Hakuna kutap.
Tutumie Ruto Lion.
Mm?
Tutumie Ruto Lion alafu tukae hapo for like, alafu tuta explain kwa
Tushare. Hebu tuanze na hii tushare.
Hapana, hiyo hata need kuambia watu watumie Ruto Lion.
Mr. President.
There are those Kenyans wenye tu wanakwanga na kimbelembele. Mnakumbuka time ya Gachagua aliingia tu hivi watu wakaanza kutuma gift, and I'm wondering, this guy is not even going to withdraw those gifts.
Imagine mi nitumie mheshimiwa Lion baada anipe.
Exactly.
You know, I was typing there.
So Jacqueline hata need kuambia watu, watu tu watamtumia.
Nduta, tutachanga ama hatutachanga by the time tunafunga.
No, kuchanga, I don't think so. I think Jacqueline anakuanga na ile she knows, she can keep up with the program.
Ni mboka.
I think she'd be okay. Ni vile tu atakuwa na wasiwasi nyingi, but I think she'd be okay.
No, I think itakuwa mboka. Yaani Lady J anataka pia mboka ya Ruto. Hiyo itaivana.
Of course ako mboka. Even me, I'd be happy for her because mboka yake inaweza iva serious. I'd be happy for her, to be
Alafu
Na unajua nini?
honest.
guys,
Anajituma, anajituma.
Alafu nini?
Exactly. Opinion, that is the thing. Anajituma. She's taking advantage of the opportunity. Anaweza kupata watu 20K.
Exactly.
She takes advantage of it.
Alafu tushinde hapa tukipiga nduru, alifanya hivi, akufanya. Shauri yenu.
Me, I think she's very much in order. Ruto tu akuje.
Alafu Nduta, okay, to some extent mi nasema hata kuja, but I remember alisema yeah, I will be hosting Mr. President, but hapa juu tutakuwa sijui na watu watatu. I think bado maybe, okay, to some extent I think wamecommunicate, cause Anaweza aje kuja tuambie we'll host Mr.
Pure, ndio maana nasema
President na hapa juu tutakuwa hivi. I think those are the conditions zenye alipewa. But
Pure, that's what I'm saying. Of course, hakuna vile ati Ruto atakuja kwa platform ya mtu alafu na up kila mtu. It can't work like that. You have to favor him.
Tapuru tapuru.
At the end of the day, he's the president. You have to give them that respect, hata kama amemess up or whatever, you know?
Aki simsaidiane kutap nifungue.
So akikuja hapa waone comments ni kama watu wanamcharaza, the first thing they're going to do ni kutoa comments, alafu hawa hiyo nini guest itakuwa like with 1,000 people requesting, alafu unajua of course watu wake watakuja wataongelesha like huyu msee wa Embu anaitangwa nani, Dennis Itumbi, lazima akuje kwanza a brief Jacqueline, amwambie you have to follow protocol, you know what I mean? So she's not just going to up everybody up there. Alafu hata wewe ukiangalia ujipate uko kwa platform moja na president, hautaenda hapo kumchamba, you'll be so quiet, utakuwa una dance to his tune.
Tutatuma Chofri.
Hey, guys.
Amuburi, amuburi.
No way. Ama mali safi.
Kama mali safi.
Wewe ujiona kwa boot ya nini? Wewe hapana, hawaezi.
So niko na swali.
Mimi hata what I'll say, LJ deserves it all by the way. Yani ye kutoka all the way, unatoka unakuja, mimi siwezi kuja. Ha, hey.
Michael, uliza swali.
Yeah, so can we imagine all of us hapa sahii Ruto amekuja, so like what are the questions tutamuuliza?
Tumpe hii box, tumpe hii box. Si tupate volunteer hapo chini ya kuja kwe Ruto. Mtu ako na Nani anataka kurepresent Ruto? Request tukuulize maswali ya president.
Something. Kenyans, we are very crazy. Unajua Kenyans,
Aya, tumepata mtu
Hiyo ni idea nzuri sana, opinion.
sio Nduta. Tunatafuta president akuja hapa tumuulize maswali tuone what we would do.
As we look for president the other day,
Ngoja nichekeshe kidogo. Aki hawa watu 116. Hakuna mtu anataka kuwa Ruto.
nitawasikiza juzi, that is when I declared Kenyans we are to deal. Imagine kama platform kama hii
Ngojeni nikaribishe president. Ngojeni nikaribishe president. Iko wapi hiyo kitu?
Ameshapanda.
Going to put there yesterday night. Huh?
President amefika. Hata ajui ako hapa.
What are you answering people? So can you differentiate between the two?
Jamal, unajua uko juu? Jamal hata ajui ni president. Ama ako very busy na aki ajui. Amequit.
Ametoroka.
Amequit, ako anajua amepanda. Aya, endelea memes tukitafuta president request. Utaona mtu amejichenjia mpaka jina, amejiita Ruto, ameenda kuswap jina.
Memes, before uendelee, opinion for me, hata I think hawa watu wote wenye wanakuanga TikTok, I don't think okay, na si kuput anybody down, sioni hata mtu mmoja mwenye atakuwa ati hapo anaongea na Ruto. Nobody, not even one.
Nduta, Nduta, you'll be surprised. You know, people are willing to do anything for their name.
No, they are willing to, just that they will not make it up there. Hata mimi Nduta naweza taka sana kupanda hapo, but you're not going to be given that
Peter Gathonjia request.
Wacha nikwambie Nduta, unaona sisi wote we know LJ.
opportunity. That's what I mean.
Peter Gathonjia, tuna tap mpaka 40K ama urequest.
We know LJ. We know LJ, si ndio? If today my seven, me niko 1700 followers. So if today I want to like shoot to 50K and I have some good money, nitaenda nitapatia LJ, and her being who she is, she'll take it na aniambie we utasema hivi na hivi na nipande hapo. Then tomorrow I'll be having the name. So
Again, we are talking about the president, there's protocols. You might want, but then kufika hapo juu ndio shida.
Ama uoshwe.
Pesa LJ
She will not be controlling the
Uambiwe sorry.
atalipwa.
platform. She will not be controlling anything.
Utaoshwa uambiwe it was not possible. Peter Gathonjia.
Watazimiwa taa na wazimiwe kila kitu.
Peter Gathonjia, we are tapping.
Kuna kitu Opinion ameniambia. Ati Opinion ameniambia aje?
Utaoshwa.
Utaoshwa alafu uambiwe baadaye, sorry it was not possible, we know you ran out of time. Ulishalipa.
De.
Exactly.
Mnaniua.
Guys, tuko karibu kupika.
Unajua by the time such a thing happens, watakuwa wameshaandika ni nani atapanda hapo juu. Kutuma gifts ndio utatuma, but kufika hapo ndio itakuwa sasa ni kazi. And for me, I don't think there's anyone mwenye anakuanga kwa hizi mitandao mwenye hata anaweza kupanda hapo juu. Maybe uwekwe tu hapo kama flower girl or flower boy, but not to say anything.
So unaambia kina senior counsel kina Guka, unajua amelala hapa chini.
Ai, hata wasiote, hata wasijaribu.
Yeah. Unajua
Hata Muli, he's my friend, but on that day he won't even have the opportunity to even say hello, Mr. President.
Guka alikuwa traumatized na hizo nyoka zilikuwa zinatumwa hapo. Tuli realize shida ilikuwa
Wewe, wacheni niwaambie opinion. Mimi kidogo kidogo nikatoka huko kwa LJ venye alitufungia comments, nikatoka nikaenda I think kwa Big Daddy. So mimi nikapata, unaona house ni ya council, nikapata sasa wako juu wanachamba nani? Wanachamba LJ, wakaanza kusema wanamwitanga aje, our prosecutor today didn't have a word to say. Leo hakusema fire on the mountain. Hii TikTok, hii TikTok.
Wacha nikwambie, tulikuwa hapa na CEO.
Haya.
Sisi tukazoom huko kwa Kikuyu, Nduta akakuja tukakosana kidogo, sijui nani akakuja. No, Nduta walikuja hapa na Guka. Before wafike, tukaambiana aje na CEO, wacha watu waanze kufika hapa, waanze kutuletea stress zao. Sisi tulikuja hapa tukajificha because we wanted peace. Wale walienda wakaattend, I'm not saying Nduta attended, I know Nduta you didn't attend. Watatuletea stress zao hapa. Unajua wakifika tutafanya nini? Tutawatuma kwa JB tuambie endeni therapy huko. Muda si punde Nduta akakuja. Nduta aliuliza maswali ni kama kuna kitu nimeorganize kama Lady J. Kidogo kidogo Guka na yeye akakuja. Akaanza na Nova. Yaani alikuwa ana attack anybody, everybody. But at the end of kusumbuana na yeye, watu walituma nyoka nyoka nyoka. Hapo ndio tulijilia nyoka ndio zilimtraumatize. But yeah, in the end alilala, amelala hapa chini. Senior counsel.
But sasa mbona watu walikuwa wanatuma nyoka? Mi nimeuliza maswali very simple. Kama ingekuwa ni wewe upatiwe hata 100,000, si hata wewe utaenda na uruke watu?
Mimi nitachukua.
Actually alisema Nduta,
Wacha nikuulize. No, let me ask you.
Integrity yako iko na bei.
Me? Oh my God, mi ni Mkikuyu man. Nitaenda hapo na nikule hiyo pesa na niwaruke vibaya sana.
hata alisema akiwa kwa gari, mi nakumbuka akisema I'm not ready to die for anyone. Nyinyi mnanitumia nyoka.
No, even me, I'm not ready to die for anybody.
Sio venye alisema ati nyinyi mnanitumia nyoka, mnanitumia nyoka na mko kwa nyumba.
Never. Are you kidding me? Never.
I'll die and then my kids will be like, what did mom do?
Pure. Mimi hata wakatuma Python. Never.
Watu walikuwa wanatumiwa nyoka na nini nyoka.
I will not. I will take the money and run.
Alikuwa anatumiwa nyoka na devo, kale kadevo, unajua kale kadevo kanakuanga kanini ka emoji.
Hata mimi
But unaona memes wanakutumia tu kwa screen. Wanakutumia kwa screen, wewe mboka yako imeshaiva. Like hii Kenya watu waache kupretend.
Iva.
Ni kila mtu na tumbo yake.
Alafu Nduta, kesho mtu mwingine atakuwa na scandal, tutasahau, tutakimbia huko.
You know?
Sasa si tulisahau Karangu,
Thanks, Abundance.
Wacha kusahau Karangu.
tulisahau.
Let me ask you guys, nyinyi mnaniambia niende ni occupy, mko sijui which country, napigwa na tear gas huko nikiwa like never. Me I can't.
Kwanza nimekumbuka venye senior counsel alisema.
And that's why I'm supporting Jacqueline.
Nduta, nimekumbuka venye senior counsel alisema.
Lakini Kenyans wanakuanga nini? Pia wasikiza. Kenyans, juzi nimejipata kwa platform ingine ya Ghana, nikasema wacha nitembee Africa.
Ehe.
Nikajipata Accra, huko tu, huko chini. Nikaenda kwa hiyo platform, hata nika request nikakaa hapo nikiwasikiza. Let me tell you, those people are so naive. Eh? Nikasema Jesus, kuna mtu aliniona hapo hivyo mimi si unafanya nini huku no? Now, and that's a big platform nilikuwa. Guess what? Then and hivi nikasema, you know what? That's when I was thinking Kenyans, we are too Crazy and to deal with Kenyans. The order that was on that platform. Yani mtu anaongea vizuri, decorum, Kenyans, the ideas zenye wako nazo, nikasema ah, mimi nimezoea violence, wacha nirudi na huku kwetu. Niliwaambia bye bye na nikatoka, nikaenda ingine. Kenyans, we are too crazy. Morning, Twinkle. Kenyans, even I feel for the president to deal with Kenyans. Kama platform ya watu wa sita ni inaweza change within no minute, eh? How about dealing with millions of Kenyans?
We ita, geuka tu dakika kidogo tu useme umbwa wewe. Washafika 1K.
Exactly. Mnakaanga tu hivi naona yes,
Kujeni kwa opinion kumewaka, wanaitanaga basi.
utakaa hivi mtu mwingine apande and then kumbe ako na beef na yours truly ama Nduta umbwa hii sasa, yani unashangaa, ah? Kama jana imagine kina nani tulikuwa hapa na jana nani anaitwaje Guka Nduta wakaingia wako na kapresha haya, nikasema hey, huyu naye na Nova alikuwa tulikuwa tumechill Guka wacha na yeye aingie anze. Sasa aliona mwenye anaweza attack ni Nova, hadi nikamwambia a a, yani alikuwa na mauchungu, kumbe alikuwa ametoka kwa Lady J. Those are Kenyans, mtu anaweza kuja.
Na unajua he kept trying, akiboeka akikosa victim. Ah, anaendea nikamwambia sasa wewe, sasa the next thing ukimwattack tena na kublock. Kama ujui hapa mtu atakutoa hapa ni Nova. I'll block you because of Nova.
Then I dropped. How did it go?
Alikuwa anamwatakia nini? What was that like?
But wacheni niwaulize opinion.
Si stress zake. Si stress tu zake.
Mnafikiria watu wako na pressure kwa sababu Lady J alipewa bahasha ama kwa sababu Lady J hajashare bahasha?
Eh!
Nyinyi watu, stop it. I love you all though.
Wanajua kuna kitu wamekula na hiyo mission yao imedai. Unajua ushapati Lady J hata atawaambia
Yeah, kwa sababu mtu mmoja ndiye amebenefit, mtu mmoja ndiye
Lady J hata anaweza kuwa
Hadi
like,
alitoka at least. Lady J lazima alitoka na soo mbili.
Nduta.
wacheni niwaulize swali you guys.
Hiyo weather nilikuwa ninaisoma upside down. Sasa ndio nimeelewa.
Alafu memes.
No, mimi niko mtu yoyote anafanya mboka, me I'm behind them 100%. Let me ask you guys something.
Alafu
Do you remember when there was the beef sijui ya Mulima, sijui Githaiga, sijui Joffrey? Lady J alichapaje hiyo mboka?
Aki waliwekwa pale juu
Alifanya watu wakuwe against Mulima, sijui na nani, Githaiga na Joffrey wakatoka hapo na masimba masimba masimba.
na yeye alipata.
Did anybody complain? No. So mboka ni mboka. Lady Jacqueline, actually next time negotiate for more money na uambie watu waendelee kutap tap na watu
And I can imagine, I can imagine
Actually unaona immediately after nakumbuka senior counsel alikuwa anasemaje ati leo pia LJ amejua Bwana ni Yesu. But let me tell you what she was saying in her platform. Alikuwa anasema like ati postponed. Na sasa hiyo anasema postponed, but ukiingia kwa other platforms unaona sasa ndo maGen Z wanafika huko. And I came to ask myself a question. So wewe uko pale kwa ground unapigwa tear gas, mtu ameenda amebenefit, sasa ako kwa gari anaenda anaelekea wherever. Who is nani mjinga hapo? Sitaki kutumia jina stupid. Nani mjinga hapo? You know.
Lady J alitoka hapo na M-Pesa and then anaanza kukuja kwa tutoe 5K immediately.
Hey.
Nikashanga watu wanasema hawachangi na wanatuma nini snakes. So, and I'm like, who is sending?
watatuma. But memes, please eleweni,
But I thought no, but hiyo ilikuwa tu side show.
Gen Z hawana bill.
No, no, no. Hiyo ya kuambia watu ati tutoe za fuel sijui nini.
My dear, I'm a Gen Z and I have bills.
It was side show. I could tell hakuwa na pesa ya pesa jana.
Ah, ah, nyinyi rich kids.
I could tell hakuwa na pesa.
Hakuna mtu hana bills.
Nikajua huyu amedungwa kimpesa ya 100K ama 200K, amepumzika, akuja atuambie and I want for fuel and lunch and this. I knew she had something in the pocket.
And Airbnb.
Yes, I knew.
Mm-hmm.
Airbnb tuanzeni na mia mia.
Sasa ukiona akina Guka wako na pressure, wanajua waliambiwa, ah, mi nimepatiwa 20K tutashare tano ta.
Of course.
Sasa in fact the narrative ili change, pure narrative ili change.
Alafu guys, kuna ingine I think amekula pia memes kidogo.
Kuna mtu alikuja akasema 2M.
Memes kidogo, I think pia LJ, na msiseme ni mimi nilisema, I think pia amekula kwa Rish. You know why? Jana Rish alikuwa online.
Watu wame
Wacheni niwaambie, walai, wacheni kidogo ni
pure pure pure, ongea pole pole,
Sasa I think amekula kwa sababu
wame kabisa.
No, kwa Rich naye amekuwa akikula for a long time.
ya nini? Kwa sababu haya kidogo Nduta kidogo. Jana nikaona Rish ako online, nikajiambia ah, hebu niingie.
Huyu dem alikuwa anasema eti mnasema inaitwa Jesus Winner, ebu try Rish. Nikajua hapa LJ ashakula. Walai,
Ui, kukaa na tap tap, kukaa ameamka.
Pure. Rish anakuanga zobu zobu wa LJ. I do not like Rish na for me I'm pro Rish. I don't like her at all, at all, at all. You know?
let me tell you, my dear.
But one thing I know, Lady J anakuanga for Rish. Kwa sababu hata kukiwa na mchango Rish apite hapo utasikia Rish niekee ka 10K, so she can't.
Hey,
Huyo ni zobu zobu wake, of course atamdefend.
really?
Yeah, hiyo atamdefend.
Really? Alafu mimi, my dear Nduta, there was a time last year Rish akaopen nini, akaopen akasema sijui ako na sports za vacancies za job. So personally, hiyo time I think ni ile yenye alikuwa anafungua salon, nikaenda, but my main reason was not like to get a job but kumsikiza tu. My dear, I think she can cash out. I think so. Na if she have LJ basi she had all the reasons za kukuja Kenya, cause imagine mtu anaingia flight ati for people, ati fighting for people. LJ hapana. Hey, hapo na hajapewa 100K. President akupea 100 na alipeana 20M. Hapo labda amepewa milioni kadhaa. Na yeye Rish maybe si ulisikia mpaka akishika hiyo call ati hello hello, she's not calling, oh she's not, oh, I hope she'll call back. Na sasa watu tukianza kutype huko chini ati call her back, ndo alikuwa ana call. Amekula vizuri.
Yes. Na hapa Kenya kama we ni mja, I mean if you're not protecting your bread then why you alive? Mm? Hapo hata mimi nacheza kama amjaisikia Lady J akisema yeye ni Mkikuyu.
So sasa tukiongea hivi, so what do you think guys, nini ita happen? Same same old shit. Hakuna kitu ita change.
Kitu ita happen waongezee Lady Jacqueline Bahasha.
Lakini mbona they need to stress kuhusu Lady J?
I don't know why people are actually stressed out because of her.
Mi simjui, simjui huyu mtu ni nani, lakini mbona there's so much stress kwa yeye why can it not be anyone aende kwa platform ya mtu
I don't understand.
Michael, you know, there's a season, Michael, there's a season for everyone.
yoyote?
Kuna mtu ako na echo.
And kuna mtu ni Nduta na saa hii yeye ndo ana trend. Mshaijiuliza, like tuseme kama mimi, if today I want to advertise my business, if I want to like advertise, saa hii nitaangalia nani who is trending. LJ will not be there for ages. Maybe tomorrow kuna mtu atakuja na atavuma tena, but what I can see in her, she's using her opportunities so well. Because right now she's trending, she has a platform, that's why we are stressing on her.
I think the best thing ni kwa Ruto mwenyewe individually, let's say kuingia TikTok na aingie kwa mikutano kama hizi, hata kama ni 100 people kama sasa wenye tuko, kesho aende kwa platform nyingine, ita gain track to. He doesn't need to talk to 10,000 people. Hata hapa kama 123 venye tuko sahii, it's enough.
Wewe unajua vile TikTok watu wanaitanaga.
Exactly, ndo nasema hatuhitaji sijui Lady J ama nani. Hata hapa hapa pia watu wataitana tu. We just need people, the right people kukuja na the right questions na kumuuliza maswali. Waelewa hii mambo ya kustress sijui kuhusu Lady J.
Mi sitaki akuja hapa, mtasema tena nimelipwa, niliendea Lady J kinyuma nyuma. Asikuje. Ruto, if you are listening, not here.
Exactly, hiyo ndo shida sasa.
Don't come here. No, thank you.
Unaona sasa, hiyo ndo shida. Like sijui kwa nini tuna stress sijui Lady J, Lady J sijui nani. Hata hapa hapa tu just 100 people is enough. Watu wataitana, watakuja. The most important thing ni kumuuliza maswali.
I'm sure Lady J yako hapo.
Sawa, nilipata kuna mtu alisema point nzuri ya kuwa Ruto alinherit madeni, which is very true. But basi na yeye angekuwa msharp, angekuwa very transparent, akuja aseme okay, Kenya iko na deni ya hii, pesa yenye iko ni hii, so plan ni ABCD kufanya hivi na hivi. You know, that's how people wata understand.
He can't have that conversation because he doesn't want to be accountable.
But if you don't,
Anataka pia as anawalipia madeni pia yeye akule. Alafu anataka ku act like a magician.
Like, unajua pure, wacha nikwambie kitu kimoja umesema.
Aki Pure, simlete huyo Ruto hapa uone vile mi naweza kuwaruka kipetero kiyesu.
Pure.
Yesu, tunashuka mbio mbio.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Pure, wacha niseme kitu.
Mimi naweza kuwaruka mshangae.
Wacheni Michael amalize.
Pure. Wacha niseme kitu. Umesema point nyingine nzuri sana. Yeye pia anataka kula. Wajua, cha tuseme ukweli, mi nimeangalia, huwa nafuatilizia American politics. The most corrupt country in the world ni America, hata kuliko Kenya. That means hakuna nchi hii dunia yenye hakuna corruption, yenye politicians hawakuli, lakini hata wakikula wanahakikisha wanakula na heshima, wana develop their countries. Unaona, ukiangalia nchi kama za Switzerland, Germany, huwezi niambia kuna corruption, lakini unakuta kuna healthcare ni free, education ni free. Shida ya politicians wa Kenya wanakula kuharibu. Hatukatai watu watakula, hatuwezi danganyana, watu watakula lazima, lakini kuna ile kula na heshima na unaachia sisi kama wananchi tunabaki na something ya kukula, sio nyinyi mnakula alafu tunabaki hakuna anything kabisa. Hakuna, unajua hata Amerika kuna corruption, lakini wako na ethics. Ikija in terms of corruption, watahakikisha barabara zimejengwa, shule high school America nasikia ni free, primary na high school ni free, hata wakienda college wanalipa tuition kidogo sana. Huwezi kuwa na vitu kama hizo mkukula kila kitu. Every 5 years jamaa wapya wanakuja wanakula everything. So hata kama ni kukula, lakini wakule na heshima. That's the only thing.
Nayo kukula wanakula, wanakula sana na wasinisikie.
Ah, mi hata wakinisikia ni ukweli.
Alafu wewe na ukiwekwa kwa Subaru nyuma ya Subaru kwa giza.
Leo hata nikawapea maoni yangu mkanichukia, so let me just keep quiet.
Wacha tukue tu honest, hakuna nchi yenye hawakuli, hakuna nchi yenye ikuli. Angalia politicians wa America, Obama.
Pure, umesema uko Kenya?
Obama sijui anaishi, Obama anaishi nyumba sijui iko 40 million.
Wameanza kuogopeana hawa. Pia unaulizwa swali.
Niko. Hai.
Let me ask you, Pure,
Niko hapa. Uh-huh.
because for me as Nduta, ama maybe ni Naivas Embu iko tofauti, I find myself when I used to do shopping time ya Uhuru, the money that I was spending then na yenye na spend time ya Ruto, like I'd rather now. Like I find my shopping nowadays cheaper than Uhuru time, but I live in Embu. Maybe Naivas ya Embu tunakuanga na discounts. I don't know.
Okay,
That's why I asked kama uko Kenya.
pia mimi see, me I can't compare because by then I was still in school. So basically ni kama I started my life hii time ya Ruto, so siwezi compare.
Time ya okay then. I got you.
But anyway, can I be a bit
No, perambulator, no. I wasn't working time ya Uhuru. I'm still not working, so no. But honestly, nowadays what I shop with 15,000 and what I used to shop with 15,000 is very different.
Can I be a bit controversial to people?
So for me, I'm actually mi nakuanga mse wa Ruto.
Unaona kama mimi
Ni vile tu naendanga na flow.
Okay, sawa Nduta. Mimi I'm for the people, but
Imagine Twinkle, for me, I don't think I find Uhuru's time was more expensive.
kidogo Nduta, why do I feel like ushaiona watu like okay, mimi okay, msinipate vibaya guys, and mwenye ako na her own opinion anaweza ni question. Why do I feel like mi nimepata watu, mtu anakuja kwa duka anakuambia, "Njoki, niko na shida, nisaidie na kazi." Unampea kazi, but huyu mtu kujituma ni shida, shida kabisa kujituma. Alafu these are the same people wenye wanakujanga huku kusema, "Oh, tuko na shida, tuko." Why do I find it like unaona wale watu wenye wanakuanga na shida au watu bado ni very difficult kuwa manage.
Kuwa manage, kuwapea kazi, kupea huyu mtu kazi, mwambie fanya, pia kujituma inakuanga ni kibarua kwao. 'Cause like myself, I'm into business yenye purely I never studied that. I'm into nails. I have a nails shop. But nilijua nails aje? When I was back in campus, nilikuwa naenda classes afternoon ama after classes nakimbia town, naingia kwa duka ya mtu. That's how I learned how to do nails and nikajifunza kila kitu. Me, I never went to any college. Right now I can do lashes, I do microblading, I do everything, I do waxing. Kwa nini? Na mimi I was doing mathematics back in campus. Ni ile yenye huchagui kazi. But saa hii nakwambia pata hata mtu mwenye hata hana any certification. Akuje tu akwambie, "Njoki, mi hata sijui kazi sana." Mi naambianga mtu nitakufunza, lakini huyu mtu atakuja siku moja mbili, hata akikujituma. So mimi hata watu wakiombaomba unga huku, kuna wenye mi waambia mtu hata kama hauna kazi, haujaajiriwa, kuja tu na basi fika town, pata mtu mwenye anauza nguo, mwambie, "Madam, naweza simama hapa nje ya duka yako nikuitie client? Alafu kama trouser unauza thao, nikiuza 1500, the 500 is mine. Alafu by jioni mimi unipatie 200 ya fare." Hiyo ndo inaitwa kujituma. Alafu sasa utaona watu oh, niko na shida, oh, sijui niko na watoto sijui wangapi hawajakula. Mimi nimesema I stand to be corrected, but mimi mtu kukuwa na shida to some extent, mi huona bado ni kutojituma.
Wajua hiyo point yako uko na point, lakini the thing is you have to understand hii kitu ni chain reaction.
Yeah.
Unajua like, lazima tuangalie kila development katika kila sekta ya economy. So kila mtu let's say akianza kusuka nywele, so pesa itatoka wapi ya kuja kwako kusukwa nywele? Waelewa? Pesa itatoka wapi ya kulipa ule plumber afanyiwe kazi ya plumbing, kila mtu akianza kuwa plumber? Unajua like hatuna sources of employment, hatuna sources of creation of entrepreneurship. Like huwa nasikia hizo points, sijui watu wao ni wavivu, but sisemi kwa ubaya, lakini hiyo ni shallow way of thinking, cause tukichukua statistics sahii graduates wote tuwaambie okay, kila mtu aanze kusuka nywele, so nani ataenda kwa nani kusuka nywele na hiyo pesa itatoka wapi? Aya, kila mtu akuwe plumber, kila mtu akuwe like, lazima kuwe na balance katika kila sekta ya economy kugenerate income, ndo hiyo pesa idistributiwe. Hiyo kusema sijui watu ni wavivu, huwa naona tuko very shallow sana kufikiria hivyo. Kila mtu sahii katika kila mtaa sahii aseme atakuwa msusi, so ni nani atatoa pesa aende kusuka mwenzake?
But Michael, kusuka nywele is not the only thing you can do.
Ah, hiyo ni example tu nimetoa tu.
Also, angalia, unaona kama December, mimi naangalianga watu, unaona venye watu hulewa December. Watu hulewa sana. Hii pesa ya ulevi inatokanga wapi? I remember like last Christmas.
Wacha hata hivyo pure kama unaweza amka TikTok leo hauna hata 5 bob na unaweza lala na 1 million, watu ni wajitume.
Thank you, Nduta. Wacha niambie Michael another thing. Unaona ukienda na huku mashamba na huku, like me, I come from Nyeri, na kuna hizo dry places zenye you can rent, inaitangwa kurent, you can ile ya like unapewa shamba ulime for like two season.
Liz,
Yeah. Like okay, instead of kwenda kununua JD ama like tuseme hata umekuwa ukilipwa 30K ama 20K a month, tuseme umesave 10 10 10 or maybe 5, na by December you have your like 50K. Unaweza ingia na huko mashamba, my dear, a whole season utapewa shamba na kitu kama 6K or 5K kidogo tu. Michael, ni land. I'm giving you another example ndo usiseme hiyo ya kusuka nywele. Ukienda that area, angalia kenye watu wanalima.
Hiyo point yako haiwezi land. Hiyo point yako haiwezi land kwa sababu kuna watu hata hiyo kazi hawana ya kuweza kusave hiyo pesa. Hiyo ndo point yangu. Kuna graduates sahii wamegraduate hawana hata hiyo kazi ya wasema ya 20K ya 30K ya kwenda kukunywa. Au wenye wanakunywa ni watu wenye wako na pesa.
Michael, do you know kuna jobs ziko online? Michael, do you know kuna jobs naweza kulistia hapa ziko online?
Ha?
Wajua ni watu wangapi wamejaribu kufanya hizo jobs na wameshindwa?
I know because jitumeni tu guys. Hebu mjitume.
Wajua hivyo ndo nasema like ni kama mtu rich mwenye anaishi Kileleshwa anaambia mtu anaishi kwa ghetto, "Ah, we hauna bidii," na mtu anaishi Kileleshwa kuna all the networks and connections. Like saa ingine hatujieki in other people's shoes, tuko very ignorant.
My dear, my dear, hapana my dear, mimi I'm not like kenye tu nasema unaona Michael, mimi kenye tu niko na shida nayo na watu.
Tuko na ignorance, nakwambia pia, tuko very ignorant. Kwa wale wenye tuko lucky, tuko very ignorant.
Hapana Michael, mi kenye tu naweza ambia watu msichague kazi.
There are a lot of
Mimi shida yangu na watu wako na shida. Mimi I'm not rich but I'm comfortable in my life. Venye naishi I'm comfortable. But mi kenye mimi husema mimi sichaguangi. Michael, mimi nimeosha mpaka nguo. Eh? But sahi ambia mtu aoshe nguo.
Unataka kusema hakuna watu wenye wanaosha nguo? Si wako watu wanaosha nguo, but kumbuka pia hiyo pesa kuosha nguo haiko enough, haitoshi. Uko na watoto kwa nyumba, ni nguo ngapi utaosha?
Unaweza chemsha mahindi uzungushe. Mi sioni venye mtu anaweza tu.
Utazungushia watu wangapi?
Imagine Michael, hakuna wakati tutawahi toshana.
Page.
Unaona, like hata ukienda America kuna watu wanaishi kwa streets.
Yeah.
You know what I mean? Kuna watu hawana manyumba.
Ah, au ni kupenda kwao, au wakuishi kwa streets ni kupenda kwao, hiyo ni kupenda kwao.
No, si kupenda kwao. No, si kupenda kwao.
You're saying the same thing. You are just calling out Pure for is the same thing now you're saying.
Si kupenda kwao na hatutawahi toshana.
Okay,
You know what I mean? Never.
Nduta, nieleze kivipi sikupenda kwao.
Okay, go, unajua nini? That's a
Okay, I think wanafanyanga bila kujua Nduta. Maybe si kupenda juu hakuna mwenye anaweza penda kukaa kwa poverty. But mi kenye mi nasema ni ukipata job yeyote before you make it, before ukuwe penye unaweza taka, tafadhali usichague kazi. Ukipewa kazi ya kubabysit, badala ukae tu hivyo.
Hamjawahi sikia mtu alishindwa kulipa bills zake, the taxes were too high, da, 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 in America.
Point sio watu taxes ziko high kivipi?
Not all of them are drug addicts, not all of them wako kwa streets kwa sababu wanataka kuwa kwa streets.
Wengi
America ni government yenye inasaidia Africa na wako na homeless people.
majority wametaka kwa streets.
So we all can't be equal, guys.
Wacha nikueleze Nduta, mi nashinda YouTube sana. Wacha nikueleze mambo na homelessness in America. Homelessness in America, number one, ina depend na state unaishi. Kama unaishi place kama California, it's too expensive. So what happens ni saa ingine kuna high turnover ya jobs in America kwa sababu ya performance, depending na quotas za kila kampuni au a company depends na kama ita retrench watu. So imagine, let's say unaishi California, tax ni karibu 30-40% ya alafu ile mshahara unalipwa maybe let's say it's $100,000 a year. Unaona, rent maybe ni $4,000 a month ama 5000.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.